Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hello, habari Tanzania, naitwa Kalungu Sekomotive na hii ni Command Your Day. When you command your day, you win your life. Na habari njema kwako leo, wewe ambaye unafuatilia Chomoza hapa. Leo nataka nizungumzie kitu cha muhimu sana ambacho kitakusababishia wewe kuweza kuongeza thamani yako. Watu wengi walipo bado wanaona pengine labda kuna kitu ambacho wanatakiwa wafanye kwenye maisha yao. Ni kweli. Bado sisi tunaendelea kuzani kukua. Kila siku kuna kitu ambacho tunatakiwa tukifanye ili tujiboreshe tuwe vile ambavyo unavyotakiwa tuwe. Na kitu kingine ambacho kijui ni kwamba maisha ni kama kitabu fulani kikubwa ambacho kila mtu huwa ana sehemu ya kuandika hatua zake. Kuna wengine sasa huwa waandiki chochote mpaka wino na ganda. Yaani unakuwa sasa useless. Focus zero. Wino umeganda. Kuna wengine huwa wanaandika mpaka wino unaisha, wanaomba tena wino mwingine wanapewa. Wewe umeongeza kalamu ndugu yangu. Nakumbuka kuna watu ambao kipindi cha mitihani walikuwa wana uwezo wa kuandika karatasi, wanashangaa ameandika, baada ya muda ameomba tena. Mpaka unashtuka, unasema huyu jamaa ana spidi gani? Mbona akili yangu na yake ni sawa tu, anafikiria nini? Anaandika vitu gani? Kumbe alikuwa anachora midoli, alafu anakunja kunja karatasi, anachora tena, anachora, anachora, anachora. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo usifuatilie hatua za mtu kwa sababu mwisho wa siku inaweza ikakukosti sana. Kwa hiyo lazima uweze kujua wewe unatakiwa uweze kuboresha nini ili maisha yako yaweze kubadilika. Leo nazungumzia thamani. Thamani ni kitu ambacho kinakuwa na utofauti, kinakuwa na upekee, kinakuwa na maana, kinakuwa ni cha muhimu sana. Sasa hatua tatu zitakazoweza kusaidia kuweza kuongeza thamani yako ni hizi. Nisikize kwa makini sana. Jambo la kwanza ni uhitaji. Watu wengi wanaweza kawa hawaioni thamani yako au wewe hauthamini kwa sababu hakuna uhitaji wowote. Yaani hakuna ulazima. Yaani watu wanaona kuwa na wewe sio umuhimu sana. Yaani hakuna ulazima. Yaani haujatengeneza uhitaji wa watu kuweza kukutaka. Yaani hauna matumizi yani. Kwa thamani yako inaweza kuwa ni ya kawaida tu. Lakini kama endapo ukitengeneza uhitaji, ni rahisi sana kwa watu kuweza kukuthamini na kuona wewe sio mtu wa kawaida. Tumeona watu wengi sana ma influencers, tumeona watu wengi sana wenye vipaji waliweza kuonekana wana kitu cha kuweza kuongezea mahala fulani. Ndio thamani inavyopimwa, inapimwa kwa matokeo, kwa kitu unachoweza kufanya, kwamba this person can offer this service. Wewe una thamani gani? Ujuzi wenyewe hautaki kujifunza, hautaki kushauriwa, yaani wewe hautaki chochote. Mimi ndivyo nilivyo, mimi ndio mimi, yaani hivi ndivyo nilivyo. Hakuna mtu ambaye anaweza kunishauri mimi nikashaurika. Are you serious? Yaani kama haujaazimia kuweza kubadilika au kuwa tayari kujifunza kitu kipya, utabaki kuwa mtu wa namna hiyo hiyo. If you are not poor enough to be rich, you will never be successful. Lazima ukubali kwamba now I'm enough to be the way I used to be. I want to change. I want to be different. I just want to be better. I don't want to be the same me. Kwa sababu mwisho wa siku ukikubali hali ulionayo na ukaipokea ikawa hivyo, hautaona uchungu wowote, lakini thamani yako inapimwa kwa vitu vipya. Kwa hiyo lazima uanze kufanya kitu kipya. Tengeneza uhitaji. Kisaikolojia kuna njia tatu za kuweza kutengeneza ulazima wa kufanya kitu. Kuna kitu kinaitwa foot in the door. Hizi ni compliance technique. Foot in the door maana yake ni kwamba najaribu kukufuata wewe na kukushauri au kukuomba, kukushawishi uweze kufanya kitu kwa ajili yangu. Pengine nakukopa, bwana nisaidie 2000, una 2000 hapo? 2000 sina na 10,000. Basi nipe hata 5000 au nipe hiyo 10,000, baadaye ikiwezekana nitafanya kitu fulani nitakurudishia. Umeona? Foot in the door. Naanza na request ndogo ndogo. Lakini kuna the face on the door. Kwamba najaribu kukwambia sasa, bwana mimi naomba unisaidie 200,000. 200,000 sina na 50,000. Sawa, nipe hata hiyo hiyo. Yaani naanza na request kubwa ili tu niweze kukuingia na kujua una kiasi gani. Baada ya hapo basi I receive. Lakini pia kuna lowball technique, kwamba najaribu kukuchota, naangalia kabisa kwamba huyu mtu ana ulazima, anahitaji kitu fulani. Kwa hiyo lazima tu anifuate mimi. Sasa ndio nataka nizungumzie hapa. Yaani kuna kitu fulani hakiwezi kupatikana sehemu yoyote isipokuwa kwako. Wewe unaweza kuwa na kitu fulani ambacho ni cha muhimu sana ambacho mtu mwingine hana. Inaweza kuwa pengine just your physique, the way you appear, vocal cord, appearance, honest behavior, tabia, muonekano. Yaani kuna kitu ambako unaweza ukawa nako wewe, mtu mwingine asiwe nako. Kwa watu watazunguka kote, lakini mwisho wa siku they will come to you. Au kuna kaujuzi fulani unaweza ukawa pengine ni wewe pekee uliye nako. Watu wanatafuta sehemu zote, lakini mwisho wa siku you are the best at it. Uhitaji. Njia ya kwanza ya kuweza kutengeneza thamani ni kutengeneza uhitaji. Lazima uangalie watu wanahitaji nini, na wewe ndio uwe sehemu mojawapo ya kitu ambacho watu wanakihitaji. Be the solution, not the problem. Become the solution. Solve people's problems. There you will be valuable. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lazima utengeneze uhitaji. Hatua ya pili, lazima utengeneze chapa, brand, identity. You must identify your niche. Kwamba I want to be a person of value. In which field? Which skill set should I endorse? Nataka nifanye kitu gani? Nichague nini? Nikifanye kwa namna gani? Je, nijitofautishe kwa namna gani? Chapa, your identity. Nembo yako wewe itakuwa ni nini? Ukiwa na nembo yako, maana yake thamani yako inazidi kuwa tofauti. Kuna vitu vingi sana ambavyo watu wengi hawavifanyi siku hizi ambavyo vinahitajika. Mambo mengi sana. Kuna vitu vingi vipo vilikuwepo ambavyo ni vya kawaida, vimeshazoeleka, lazima viwepo. Lakini kuna kitu ambacho hakikuwahi kuwepo au kipo lakini katika kiwango cha kawaida. Let it be you. Amua kile kitu kiwe wewe. Inawezekana. Kama ni ujuzi, jifunze. Alafu you need to sell yourself. Branding is not only packing yourself, also selling yourself, promoting yourself. People, they must know you. Unaka kitu kazuri, share. Yaani mpaka mtu akuulize, hii umetengeneza wewe? Ah, natengenezaga, najifunza funzaga. No, just say I am an expert. I can do more than what you have seen here. Nijaribu, try me and see. You don't need to doubt yourself. Kuna watu wengine wanajishtukia hivi, nikimwambia mimi naweza kufanya kitu fulani atanielewa kweli? You don't need to doubt yourself. Tell him with confidence that I can do more. I can offer more than what you are requesting. This is just a small kind of request which you are soliciting me. Ni kitu cha kawaida sana, ni kidogo sana kwangu hiki. Nipeni kazi niwaonyeshe, nijaribu. Watu wengi huwa hawaamini kama wanaweza kufanya kitu kikubwa. Yaani vitu vinavyofanywa na watu wakubwa vinaweza kufanyika na wewe pia. So don't underestimate yourself. Kwamba mimi siwezi, siwezi, na haitawezekana kama endapo nakuwa huamini. You must have faith. Believe in yourself. Be confident, courageous. Kwa sababu mwisho wa siku brand inatengenezwa na vitu vingi sana. Confidence, ability, promotion, choice. Nimegusia tu, wako wataalamu wa brand wanaweza kuzungumzia zaidi, lakini I've just tried to nail this. I've tried to cement on this. Brand yourself. People, they must know. Who are you? Not your name. The service you offer. Ni hicho. Kingine pia kwenye upande mzima wa mwisho hapa, lazima uwe na scarcity. Yaani sio unapatikana kirahisi. Lazima uonyeshe utofauti. Changamoto ni kwamba watu wengi wanaogopa pia kutaja bei kubwa. Kama una uwezo mkubwa, taja bei kubwa. Ndio thamani yenyewe. Vitu vyote vyenye thamani, bei zake sio za kawaida. Yaani you must be expensive. You must be expensive. If you are ordinary enough to be extraordinary, then you are already extraordinary. The difference between ordinary and extraordinary is just this little extra. So top up this little extra on yourself. Ongezea ka ujuzi. Yaani kuna vitu vidogo vidogo tu, kuna chumvi, ladha fulani hivi, ukiongezea mambo yana boom. Thamani yako itapimwa kama endapo hautakuwa unapatikana kirahisi. Simaanishi kwamba usiwe available, no, you need to be expensive. Do not feel shy.
Do not feel shy to express yourself and to tell your price, your terms of reference with confidence. Kwamba I do charge this confidently. Mwisho wa siku utafanya vitu vikubwa sana. Ni hayo tu matatu nataka leo tuzungumze, na kama kuna mengi mengine ambayo unatakiwa uongezee, basi dondosha comment yako kwenye hapo chini, ili mwisho wa siku watu wajifunze pia kupitia wewe. We know, we know, but you know, you know. Kwa hiyo tujifunze kupitia sote. Na imani kuna kitu kimoja ambacho unaweza ukakiandika hapo kikamgusa mtu mwingine na akajifunza zaidi kupitia hata wewe unayenitazama muda huu. Naitwa Kalungu Psychomotive. Hebu ni follow Instagram Kalungu Psychomotive, lakini pia tu follow Chomoza Instagram, lakini pia vile vile turn on notification na share mafunzo na masomo watu wajifunze, kwa sababu mwisho wa siku we are learning to expand, we are learning to grow. Kwa hiyo usipojifunza huwezi kukua, endelea kujifunza. Asante sana Mr. Evans nyuma ya kamera. Mimi sina la ziada kufikia mpaka hapa, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vijavyo vya hapa hapa Chomozani. Asante na kwa heri.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.